Tuelekee huko Dodoma ambako Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali ipo katika hatua mbalimbali za kudhibiti matumizi yasiyo ya lazima ili iweze kusimamia kwa umakini mkubwa fedha za umma ili zitumike kwenye mambo yaliyokusudiwa. Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo bungeni mjini Dodoma wakati akitoa hoja ya kuahirisha mkutano wa pili wa Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusisitiza serikali inataka kurejesha nidhamu ya fedha. Mwandishi wetu Edward Kondela ambaye yuko huko Dodoma ametutumia taarifa ifuatayo.
Mkutano wa pili wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umeahirishwa baada ya kudumu kwa siku 11 ambapo wabunge wamejadili hotuba ya Rais Dr. John Magufuli aliyoitoa wakati akizindua bunge mwezi Novemba mwaka jana pamoja na mapendekezo ya mpango na maendeleo ya taifa wa mwaka 2016-2017. Akitoa hoja ya kuahirisha bunge, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesisitiza serikali ipo katika hatua ya kudhibiti matumizi yasiyo lazima ili kuongeza nidhamu ya fedha.
Tayari serikali imeanza kuchukua hatua thabiti ya kudhibiti matumizi yasiyo na tija katika wizara, idara za serikali zinazojitegemea na taasisi zote za umma pamoja na mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa. Lengo la hatua hii inachukuliwa ni kuhakikisha kwamba serikali inasimamia kwa umakini mkubwa matumizi ya fedha za umma ili zitumike ipasavyo kwa malengo yaliyokusudiwa. Hatua hizi zitaimarishwa zaidi katika mwaka ujao wa fedha.
Waziri Mkuu Majaliwa akatoa pia wito kwa matumizi bora ya mvua zinazoendelea kunyesha kwa ajili ya kilimo na utekelezwaji wa zoezi la usafi kote nchini katika mazingira mbalimbali vikiwemo vyombo vya usafiri.
Wito wangu wa wananchi ni kuona kuwa zoezi la usafi ni la kila mmoja na kuepuka uchafu wa mazingira na kwa makusudi, ikiwemo kuepuka tabia ya kutupa taka ovyo wanapokuwa katika vyombo vya usafiri. Serikali inawaagiza wamiliki wa mabasi ya safari ndefu kuhakikisha kuwa kwenye mabasi yao kunakuwa na vikapu vya kutunzia taka kwa abiria walioko ndani ya basi hilo.
Awali majira ya asubuhi, kabla ya hoja kuahirisha bunge, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango alisoma majumuisho ya majadiliano ya mapendekezo ya mpango na maendeleo ya taifa wa mwaka 2016-2017 ambapo amesema changamoto za kupunguza umaskini na ukuaji wa kiuchumi bado ni kubwa ili kukuza uchumi wa taifa. Nao baadhi ya wabunge wametoa maoni yao kuhusiana na mkutano huu wa pili wa bunge.
Kuna uelewa finyu wa kanuni za bunge kwa wabunge wapya. Kwa hiyo tumeona wakati mwingine mbunge badala ya kusimama kwa mujibu wa kanuni anataka kumshauri mwenyekiti, kitu ambacho ni kinyume kabisa na kanuni. Lakini tunasema ni mwanzo pia wa kujifunza. Tunaamini mkutano ujao wa bunge watakuwa wamepata uelewa mpana sana wa kanuni, basi wataweza kuzitumia vizuri kanuni za bunge ili tuweze kutekeleza majukumu yetu ya kibunge tukiwa ndani ya bunge.
Bajeti ijayo inatakiwa iwe bajeti ambayo itamsaidia Mtanzania. Tunafahamu tunazo kero nyingi, wakina mama wanapata shida sana kwenye hospitali, tunapata shida sana ya maji, lakini tunapata tatizo kubwa sana la miundombinu. Lakini bado serikali iko mikoa ambayo inaweza kuitengeneza kama vyanzo vya mapato, ikaimarisha miundombinu yake, ukaimarisha bandari ya Mwanza, ukaimarisha airport ya Mwanza, ukaimarisha reli, unaweza kupata mapato mengi sana kutoka kwenye mkoa ule.
Nafikiri yale ambayo wameainisha na wakaenda kuyafanyia kazi kama vilivyo. Najua kwenye swala zima la elimu bure kuna changamoto kubwa sana, na wameainisha baadhi ya maeneo. Kama mimi kwenye jimbo langu bado kuna michango mingi sana. Sasa ningependa yale ambayo wanayaandika na kuambia Watanzania wahakikishe kwamba kule chini watendaji wanatekeleza.
Katika hatua nyingine, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe alisoma majina ya mawaziri vivuli kutoka katika kambi hiyo, ikifuatiwa na uchaguzi wa wajumbe kwenye taasisi mbalimbali. Bunge limeahirishwa hadi Aprili 19 wakati mkutano wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2016-2017. Kutoka bungeni mjini Dodoma, Edward Kondela, TBC.